WANAWAKE wengi wanaojitambua mara nyingi inakuwa ni ngumu sana kuweza kuingia kwenye ndoa. Like ninachojaribu kusema ni kwamba unaweza ukakutana na mwanamke tunawaita a real wife material. Ni mwanamke ambaye ukimwangalia uwezo wake, ukiangalia capacity yake ya kufikiri, capacity yake ya kufanya mambo, namna anavyohandle vitu vyake, namna anavyofanya vitu vyake, namna anavyo organize vitu vyake, hekima alionayo, uwezo wa hekima alionao, uwezo wa kuzungumza alionao, unaona kabisa huyu mwanamke ni mwanamke anayefaa kuolewa. Lakini cha kushangaza, WANAWAKE wengi wa namna hiyo inakuwa ni ngumu sana kuingia kwenye ndoa, manake ni ngumu sana kupata ndoa. Kuna sababu mbili za muhimu ambazo zinaweza zikasababisha kwa nini wanawake wote ambao wana uwezo wa kuolewa, wanafaa kuwa wanawake wa kuoa, wanafaa kuwa wake za watu, hawaingii kwenye ndoa. Sababu ya kwanza ni sababu ya kiroho. Hii sababu inatokana na shetani mwenyewe. Jambo ambalo shetani analichukia kabisa ni muunganiko ulio sahihi. Shetani anachukia kuliko unavyofikiri, anachukia kwa machukio makuu muunganiko ulio sahihi. Unaweza ukafikiri vile ambavyo kama partner A alikuwa anapaswa kuoana na partner B, wakikutana vile ambavyo hiyo ndoa itakavyokuwa. That we called muunganiko ulio sahihi. Manake pale ambapo A atakutana na A au B atakutana na B, ni muunganiko sahihi. Hiyo ndoa itakuwa ni ndoa ya makusudi ya kimungu, wote watakuwa wanafanya vitu vyao kwa kuendana. Sasa shetani anachukia hilo kwa sababu wakati watu sahihi watakapounganika na kuingia kwenye ndoa, mambo yao yatakwenda sawa. Kwa kitu cha kwanza ambacho shetani atakifanya kwa wanawake kama hawa, hata waruhusu wakutane na watu sahihi kwao, kwa sababu anajua kabisa kwamba kama wakienda kwenye ndoa na watu sahihi, kama wakiingia kwenye mahusiano na watu sahihi, shetani anajua kwamba makusudi ya kiungu yatakwenda kuwa fulfilled hapa duniani. Kwa hiyo shetani atajaribu kuwakimbiza mbali wale watu sahihi wa kuoa hawa wanawake ambao wana uwezo wa kuolewa, wanafaa kuwa wake za watu, kwa atawakimbiza na kuwaondoa kwenye maisha yao. Wakati mwingine atasend wrong people to them, wakati mwingine atafunga kabisa lango la ndoa kwa hao watu, hata waruhusu kabisa waingie kwenye ndoa. Jambo la pili ambalo ni la kawaida kabisa na ni la kibinadamu na ni physical, sio spiritual, ni sababu inayotokana na hawa wanawake wenyewe. Watu wa Mungu, the moment unapokuwa unajifahamu, unajitambua, you know what you want, you know what is right for you, you know what is worth for you. Kwa hiyo this woman, they cannot accept anybody. Yani wanajua kabisa kwamba the kind of man I want is this. Aina ya mwanaume nayemtaka ni huyu, nataka mwanaume mwenye hiki, mwenye uwezo huu, mwenye ability hii, nataka hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Jambo hili linawakosti sana wanawake ambao wanajitambua, kwa sababu watu wa Mungu, unapojitambua unajua kabisa unachokitaka. Kwa hiyo sometimes inakuwa ni ngumu kwao kuaccept mtu yeyote anayekuja kwa ajili ya kutaka ndoa. They are too selective, kwa sababu they know they are worthy, they know what are they want, they know what are they need. Kwa wanakuwa ni ngumu sana kukubaliana na kila kitu kinachokuja mbele yao, na jambo hili linawakosti sana watu wa Mungu. Watu wa Mungu, ukitaka kuelewa kitu unachokizungumza, ukiangalia watu wanaoingia kwenye ndoa, mpaka wakati mwingine unaweza ukalia, unajiuliza, he, huyu naye ameolewa na huyu, huyu naye ameolewa na huyu. Yaani unajiuliza kwa nini amekubali kuolewa na huyu, kwa nini? Sometimes wanawake wengi they are just went to marriage kwa sababu tu they just want to get married. Wanaingia kwenye ndoa kwa sababu wanahitaji kuingia tu kwenye ndoa. They don't care yoyote atakayekuja kwao, au anaendana nao, asiwe anaendana nao, au anaendana na kusudi lao, asiwe anaendana na kusudi lao, awe ni mlevi, awe ni nani. Wanachokitaka wao ni ndoa tu, which means kwa upande wa hawa wanawake wanaojitambua, wanaojielewa, they don't want kwamba nahitaji tu mtu yoyote yule, mimi ninachohitaji ni ndoa tu. Nimesema watu wa Mungu, Mungu akikufungua macho, ukiona wanawake wanavyojiangusha kwenye ndoa, yani mtu anajiangusha tu.
Tu anajisacrifice, hajali juu ya future yake, hajali juu ya watoto atakaowazaa, hajali juu ya mwanaume atakayezaa naye, hajali maisha yake ya baadaye atakuwaje na huyo mwanaume. Yeye anachokihitaji ni ndoa tu. Kwa hiyo jambo hili la pili linawakosti tena WANAWAKE wale wanaojitambua, kwa sababu wao sio ndoa tu wanachokitaka. Kwa hiyo mara nyingi unajikuta wanakataa hata watu wengi, kwa sababu wanaona kabisa this is not my type. This is not my type. I know what I want. Ninakuombea wewe mwanamke unaonisikiliza, Mungu akupe neema ya kukutana na mtu aliyekuandalia. Mungu akupe neema ya kukutana na mtu aliye sahihi kwako. Shalom.